Msingi wa kuboresha kanuni ni changamoto mnazokutana nazo kwenye msimu. Mathalan, umesema kwamba ukitazama kanuni vitendo vya kishirikina vimeongezeka sana.
Karibu kwenye kila adhabu ikitolewa lazima
Karibu, absolutely, nakubali kabisa. Nasikitika kusema kwamba ni jambo wala sio la kuficha. Nasikitika kusema kwamba katika kikao kilichopita cha kamati ya usimamizi na uendeshaji tumekusanya karibu milioni 15 adhabu za mambo hayo ya. Sasa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hayo mambo yalivyoongezeka, ni kwa kiasi gani timu zilivyoathirika, mashabiki, viongozi, wachezaji wote yani wameathirika nayo, makocha wote wameathirika nayo mambo.
Yalivyokithiri. Yeah.
Na kama unafuatilia vizuri hiyo kanuni ya vitendo hivyo vya kishirikina, kanuni hizi tulizokuwa nazo tumeziboresha ukilinganisha na kanuni za nyuma kule. Kanuni za nyuma zilikuwa ziko chini zaidi ya ukilinganisha na hizi kanuni ambazo sasa hivi tuko nazo.
Yeah.
Lakini bado hoja yako ya msingi inasema labda inaonekana labda adhabu ni ndogo, haitoshi, labda ndio maana hivi vitendo
Vinazidi au vinaendelea.
vinazidi ama vinaendelea na vitu kama hivyo. Inawezekana kweli adhabu haitoshi. Hata juzi tulikuwa kwenye kikao hicho hicho kikao cha saa hicho hicho kikao cha usimamizi na uendeshaji, wajumbe wanaanza kufikiria labda tupoke team point, labda tupunguze team point ikigundulika kwamba wamefanya hivi vitendo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata sisi wenyewe tumeanza kujishughulisha, lakini itoshe kusema kwamba tunakwenda, tumebaki na mechi 9 kwa 10 kumalizia msimu, na kabla ya msimu haujaisha tunakuwa na maboresho ya kanuni, na kama nilivyoendelea na kama nilivyotangulia kusema katika hilo zoezi waga tunawaandikia wadau wote, wadau wote na wale ambao wanatuandikia waga tunapokea na tunawasilisha kwenye vikao, tunajadili and then tunafanya maamuzi.
Ni kweli.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunakwenda kwenye mwisho wa msimu, muda sio mrefu tutawaandikia wadau wetu wote kwamba zoezi la maboresho ya kanuni limefunguliwa. Tutapokea hayo maboresho, tutapokea hayo maoni mbalimbali, lakini wakati huo na sisi pia kupitia vikao vyetu pia kwa maana ya secretariat, kamati ya usimamizi na uendeshaji na kamati nyingine na affiliations nyingine pia tutapokea maoni.
Yeah.
Kwa ni jambo ni imani yangu tutakapokuja kwenye msimu ujao inawezekana tukawa tumelipatia dawa.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.